Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala haya. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Yapo mengi yale ambayo yameweza kujitokeza tangu siku ya Jumatatu na vile vile siku ya Ijumaa tangu tulipokuwa hapa katika makala haya, ikiwemo jinsi ambavyo mswada wa fedha na makadirio ya bajeti yamekuwa yakizungumziwa na wengi, pamoja na ziara ya Rais William Ruto katika taifa la Marekani na uhusiano wake na naibu wake Rigathi Gachagua, jinsi ambavyo umekuwa kwa muda wa wiki moja hivi. Atakayenisaidia kuweza kuyafahamu haya yote ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile matukio yote kwa kijumla, anajulikana kama Alex Manyasi. Karibu sana.
Asante.
Asante sana. Tuanzie hapa ambapo Wakenya wengi wanaendelea kujiuliza maswali kadha wa kadha kuhusu mwanzo ziara ya Rais William Ruto. Ukiangalia kama yule ambaye ni mdadisi wa maswala kama haya, ziara hii ile ambayo Rais William Ruto ameweza kuichukua na kuelekea katika taifa la Marekani, mwanzo inatusaidia vipi sisi kama Wakenya?
Asante sana. Mwanzo tujue ya kwamba taifa kama Marekani ni taifa la utajiri mkubwa, taifa ambalo lina ushawishi mkubwa na taifa ambalo ukiwa na ushirikiano wa karibu na wao, kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kuweza kufaidika nayo. Kwa mfano kuna mambo ya kiuchumi ambayo ikiwa mnashirikiana kwa karibu, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba unaweza kuwa na faida nyingi tu za kuweza kufanya biashara. Kwa mfano sisi tuweza kufanya biashara pamoja na wao. Kuna uwezekano kwamba unaweza kuwa na wawekezaji wa wale wawekezaji kutoka Marekani waweza kuwekeza hapa. Kuna uwezekano ya kwamba pia kuna ile misaada ambayo inaweza patikana kati ya kutoka Marekani yaweza kusaidia nchi ya Kenya. Kwa hivyo zile mambo ambayo inaweza kutokana na ile ziara ni mengi sana. Na pia kuna mambo mengi tu kama kwa mfano ya security ambayo pia ni mambo ambayo sisi kwa mfano Kenya tuna changamoto nyingi tu. Kwa hivyo ikiwa kuna ushirikiano ambao unaweza patikana kutokana na ile safari, basi manufaa yake yanaweza kuwa ni ya muda mrefu sana.
Lakini Wakenya mwanzo ndiyo manufaa ni mengi yale ambayo Wakenya wanaweza pata kutokana na ziara ile, lakini Wakenya bado sasa wanajiuliza, mwanzo hii ziara ile ambayo ameweza kuifanya ni kana kwamba haijaonekana tena rais kama yule akifanya ziara kama ile. Kulikuwa na ripoti kwamba msafara wake alikuwa na msafara wa watu wengi sana, gharama yake usafiri vile vile ilikuwa kubwa sana, ikitazamiwa kwamba alitumia zaidi ya milioni, atatumia zaidi ya milioni 200 kuweza kugharamia ile safari nzima. Na vile vile tuweze kuona ubalozi wa Marekani kutoka kwa msemaji wao alisema kwamba wao hawakuweza kufadhili ile ziara. Kwa hivyo ni jambo lile ambalo liliweza kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Ile ziara hata kama itatuletea faida, mbona imchukue Mkenya wa kawaida gharama nyingi ile ambayo ni ya kuchimba kwenye mfuko?
Labda nianzie pale ambapo umesema kwamba ni ziara ambayo ni ya kipekee. Kwa hivyo kama ni ziara ambayo ni ya kipekee inamaanisha kwamba ni nafasi ama fursa ambayo ni ya kipekee pia ambayo inaweza kuleta manufaa mengi tu katika taifa. Kwa hivyo wacha nizungumzie kwa mfano mwanzo ile faida. Unapotembea katika nafasi kama ile ambayo ni ya kipekee, kuna mambo kadha. Kwa mfano kama unataka kuzungumzia mambo ya security, itabidi ukuwe na watu wa security, either ni foreign affairs ama internal security, ambao pia wataweza kutembea pamoja na wewe kwa sababu hao ndio experts wa ile jambo. Ikiwa pia utazungumzia mambo ya kibiashara ama wawekezaji, lazima utakuwa na watu wa industry ama wa trade, lazima utembee pamoja na wao. Na kwa hivyo kila mtu katika ile safari inafaa ingekuwa ni muhimu sana ya kwamba kila mtu awe na nafasi ambayo anaisimamia katika safari. Lakini kwa upande mwingine, na hili ni jambo ambalo pia tumekuwa tukikumbana nalo kwa muda mrefu. Haswa mimi nimesema mara nyingi ya kwamba wale ambassadors ambao tuko nao katika nchi zile wana umuhimu mkubwa katika kusimamia masuala ya nchi katika zile nchi zingine. Kwa hivyo tukiwa na ambassador wetu wa Marekani, basi anafaa kuwa amefanya ile homework na jukumu lake ni kuhakikisha kwamba kabla hata rais hajafika Marekani wameweza kuwasiliana, wakaweza kupanga Na kwa hivyo mambo mengi anafaa kuwa yeye ameweza kuyasimamia, na sio ile ya kwamba aweze kupunguza ujumbe ama watu ambao rais anatembea na wao kwenda katika nchi kama zile. Ili ya kwamba ikiwa wale maambassadors ambao tuko nao ni wamehitimu vizuri, wana tajriba iliyo ya juu ya kuweza kufanya ile kazi, basi kuna uwezekano ya kwamba wakaweza kupunguza ile gharama ya rais kuweza kutembea na watu wengi na wao wakafanya kazi nyingi ambazo wale watu wengine wanasimamia. Na shida ni kwamba kwa muda mrefu nchi hii imekuwa na tumekuwa tukiweka ambassadors katika nchi tofauti nyingi sana, na ile bajeti ya foreign affairs ama ya kusimamia mambo ya nje ni kubwa sana. Lakini kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna wakati mwingi tu tumeweka wale watu kwenye ofisi, lakini hatuja pia ukiangalia zile embassies nyingi za kwa mfano Marekani hapa Kenya ama Sweden ama nchi zingine, wana wale watu wanaitwa special attaches, wale ambao wanashughulikia mambo ya uchumi kwa mfano, mambo ya biashara. Lakini sisi ukiangalia kuna embassy zingine ambazo sitazitaja, ukienda pale, nimeweza kutembea tembea, unapata ya kwamba wana ambassador mmoja na yeye labda hiyo ambassador anasimamia nchi kadhaa, lakini ukiangalia ofisi yake haina wale technocrats ama wale watu wenye ujuzi ambao wanafaa kusimamia mambo ya kuangalia kwamba nchi yetu inapata kuweza kushughulikiwa vilivyo. Kwa hivyo ikiwa tuna changamoto kama hizo, basi inabidi kama rais anatembea nchi kama Marekani aweze kutembea karibu na kila mtu katika serikali, ambayo sio sustainable. Kwa kizungu tunasema kwamba sustainability ya safari kama hizo basi inakuwa ni changamoto kwa sababu sisi ni nchi ambayo inakuwa.
Naam, umenena vizuri kwa sababu mawazo mengi wa Kenya ingekuwa hivi, pengine katika ubalozi wa Marekani, ubalozi wa Kenya katika taifa la Marekani, kungekuwa na watu wale ambao wangeweza kumsaidia rais, pengine ni wale ambao wa kiusalama, wale ambao ni mahusiano ya taifa moja na lingine, wangemsaidia. Lakini vile vile kuna maswali mengi yanaendelea kujiulizwa na Wakenya wengi wanaendelea kujiuliza, mfano iweje kwamba Rais William Ruto anajitokeza ni kana kwamba yeye anaelekea upande wa Marekani, wanasema West, lakini ukiangalia marais wengine wale ambao walikuwa hapo awali walikuwa wanaangalia upande mwingine wa East, mfano wa China na mataifa mengine, na kulikuwa na semi kwamba mataifa ya yale ambayo ni ya kina Marekani, msaada wao ule ambao wanatupa, mfano kama mikopo, mikopo yao ni ghali mno, kiwango cha kwamba Wakenya wengi wanaendelea kuathirika sana kutokana na jinsi ambavyo ushuru wetu tunaendelea kutozwa. Tutakuwa tunazungumzia kuhusu ushuru, lakini inasemekana kwamba mataifa kama yale ambayo ni ya West hivi wanaweka mikakati yale ambayo ni migumu sana kama sisi kama Wakenya kuweza kuitekeleza. Na vile vile ukiangalia katika mataifa kama yale ambayo ni ya Uchina, wakitusaidia mikopo yao pengine riba yake inaweza kuwa inakuwa chini hivi. Unaangalia ni vema Rais William Ruto aweze kuangalia vizuri, aelekee kule ama aweze kubalance kati ya West na East ama aelekee tu kule kwa Uchina.
Nafikiri ni suala ambalo unaibua ambalo ni muhimu sana ikiwa tuelekee magharibi ama mashariki. Na ukitazama historia vile umesema kwamba kwa mfano Mwai Kibaki aliweza kuelekea East ama mashariki sana sana. Na ukiangalia katika ile hali yote ya kuweza kuangalia nchi, haiwezekani ya kwamba uweze kutazama upande mmoja ili ya kwamba uweze kushughulikia nchi. Kuna mambo mengi sana kwa mfano ambayo yako West ama Marekani na sehemu zingine ambayo ni ya umuhimu ambayo kwa mfano Uchina hawezi kupatia. Kwa mfano ukiangalia mambo ya security, kwa mfano ni mambo ambayo itakuwa ni vigumu sana kuweza kupata jambo kama hilo Uchina, kwa sababu Uchina mara nyingi wao wana haja sana na kufanya biashara, wakupatie mikopo ama wakuja wakujengee reli, wakufanyie mambo mengine. Yale mambo mengine hawana haja sana. Jambo la pili, ukiangalia Uchina mara nyingi hawataki kuhusika sana na siasa za nchi. Hawataki kujua kama mna vita, ikiwa mnazozana, ikiwa mnatengeneza hela ama hapana. Wao hawana haja sana na maisha yenu.
Wao haja yao ni kufanya biashara, alafu mambo yao yanaishia pale.
Mm.
Lakini advantage ile iko na West ni kwamba kama Marekani ni kwamba wao pia wanataka kujua ikiwa nakupa hela, hizi hela unazifanyia nini?
Mm.
Kwa mfano, kwa upande mmoja unaweza sema kwamba ni jambo nzuri kwa sababu pia ufujaji wa zile fedha unakuwa uko chini. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia, ikiwa wanasema ya kwamba wanakupa fedha za kufanya kazi fulani, lakini wanasema kwamba ikiwa unatengeneza barabara lazima uweze kuwapatia kwa mfano compensation wale watu ambao wanaondoa, zile social aspects za ile mradi lazima ziweze kuangaliwa vizuri.
Mm. Mm.
Ile ina umuhimu wake na pia ina madhara yake.
Naam.
Madhara yake ni kwamba utatumia fedha nyingi sana kufanya mambo ambayo hayahusiki na ule mradi.
Kweli.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba utalipia fedha nyingi kwa mambo ambayo ni ya kikando tu mbadala na ile kazi ambayo ulikuwa unafanya.
Kweli.
Lakini uzuri ni kwamba pia itaweka nchi pamoja, itaweka uhusiano wa watu na serikali pamoja, na watu ambao wataathirika na mambo mengine yatakuwa ni machache.
Mm.
Kama na Uchina, wao watasema kwamba sisi tunakuja kujenga barabara. Ikiwa utabomolea watu leo usiku, kesho tuanze kazi, basi sisi tuko sawa.
Mm.
Kwa hivyo lazima mambo haya pia uweze kuya balance na ujue kuna miradi ambayo utapeleka Marekani, lakini kuna miradi mingine ambayo utapeleka Uchina kwa sababu ya nafasi, sababu ambazo kama nimeweza kupeana.
Mm.
Lakini kwa upande mwingine pia tujue zile sehemu ambazo ni rahisi sana kuweza kuwa na changamoto za kifedha.
Mm.
Kwa mfano, tunasahau ya kwamba tukiangalia ukipewa mkopo na China ama na watu kutoka East,
Mm.
uweze pia kutazama hii mikopo ina zile tunaita restrictions gani. Kuna mambo mengi tu ambayo Wakenya huwa waangalii. Ukiweka mkataba kati yenu na Uchina, saa zingine wao wana mikataba ambayo ikiweza kuwa na shida baadaye unaweza ukaingia shida nyingi sana
Mm. Mm.
kulinganisha na kama ungeweza kupata mkopo kutoka upande wa magharibi ama West.
Mm. Naam, sasa tuzungumzie hili. Inadaiwa kwamba kati ya mazungumzo yale ambayo Rais Ruto atakuwa yale ambayo ameweza kuzungumza leo pamoja na mwenzake wa Marekani Joe Biden na wale ambao watakuwa wanazungumzia ni kuhusu uhusiano wa Kenya na taifa la Marekani na jinsi ambavyo tumekuwa tukiona kwamba kumekuwa na shinikizo au ni kana kwamba kuna ile hoja ya sisi kama Wakenya maafisa wetu wa polisi waweze kuelekea katika taifa la Haiti. Na kumbuka kwamba taifa hilo la Marekani wanajeshi wao, maafisa wa usalama walikuwa katika taifa hilo la Haiti. Inaonekana ni kana kwamba Rais William Ruto anaangazia sana kupeleka Wakenya wetu katika upande ule wa Haiti ili aweze kumridhisha mwenzake Biden. Mawazo yako ni yapi?
Mwanzo nafikiri taifa lolote kuwa na wanajeshi katika mataifa mengine, mwanzo ni kama kuifanya confirmation ya kwamba una systems ambazo zinafanya kazi, ya kwamba vikosi vyako vimeweza kupewa training ambayo ni ya kutosha, ya kwamba una uwezo wa kuweza kusimamia nchi yako, na kwa hivyo hata ukaweza kuwapatia mkono zile nchi zingine. Kwa hivyo kuna advantages nyingi tu za kuweza kufanya hivyo. Lakini kwangu ningeweza kusema kwamba jambo sio kupeleka vikosi vyetu vya polisi Haiti. Jambo sio hilo.
Mm.
Mimi kwangu ningesema kwamba kama ni mkataba ya kuweza kupeleka vikosi vyetu Haiti, basi ni nini tumeweza kufaidi nacho katika ile hali.
Mm.
Kwa mfano, tungeweza kusema kwamba, nasema mfano tu, kama tumepeleka vikosi 200 na ni wale ambao tumeweza kuwapatia mafunzo ya hali ya juu, basi ingekuwa ni vizuri sana pia tuhakikishe ya kwamba vile vikosi ambavyo vimeenda, kuna vikosi vingine ambavyo vinapewa mafunzo maalum ambao pia wamebaki hapa nyumbani, ambao tunaweza wapeleka mahali pengine, na pia tuna vikosi ambazo vimepewa mafunzo maalum ambayo tukiwa na shida hapa nyumbani tunaweza kushughulikia.
Mm.
Kwa hivyo ile mikataba inafaa kuangalia tunapopeleka vikosi vyetu nje, pia tuwe na ile mikataba ambayo inatusaidia kupata kwa mfano technical support ya kuweza kwamba tunapata technical support ya kufanya training, Tupate equipment. Kwa mfano tunajua kwamba vikosi vyetu vina upungufu mwingi tu. Tupate equipment ambazo zinaweza kutusaidia hapa. Tupate investment katika kuweza kupanua nafasi yetu ya kusimamia wananchi wa Kenya. Tunajua kwamba kwa mfano tuna shida upande wa Baragoi na mahali pengine. Tungeweza kupata ile support ya kuhakikisha kwamba kwa mfano inakuwaje watu wakaiba ng'ombe wakapotelea humu humu tu. Tupate system za kuweza kufanya surveillance ya region kama ile. So mikataba tunapofanya tunasema kwamba tunatuma vikosi vyetu, lakini sisi hapa nyumbani tuhakikishe pia ya kwamba tunapata support ya kuhakikisha Wakenya hawaoni ni kwamba tunatuma vikosi vyetu, lakini nyumbani pia tuna matatizo ambayo hatujaweza kuyasuluhisha. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo ni ya muhimu sana tukiwa tunafanya mikataba na rais aweze kusaidiwa na viongozi wengine na mawaziri ya kwamba anapofanya mikataba sisi pia tuweze kupata manufaa ambayo ni ya kudumu hapa nyumbani.
Umenena vizuri. Sasa tuzungumzie hili lingine, lile ambalo limeweza kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, ile gharama ya rais na jinsi ambavyo wamekuwa wakiwaambia Wakenya mwanzo tuweze kujifunga mshipi wetu vizuri na vile vile tuweze kujitegemea sisi kama Wakenya kwa kutumia pesa zetu ama hela zetu na ushuru wetu. Na maneno kama yale aliweza kuzungumzia katika taifa la Marekani, akiwaambia wale ambao ni Wakenya wanaoishi Marekani, mwambie ndugu zenyu kwamba hata huku nyinyi mnalipa ushuru, na ushuru ule ambao kwenye mswada wa fedha sasa hivi makadirio yake ni trilioni 3.9. Mwanzo ukiangalia taifa la Kenya tuna uwezo wa kuweza kuafikia haya makadirio makubwa sana yale ambayo ni ya trilioni 3.9, kiwango kile ambacho hatujaifika hapo tena.
Nafikiri mwanzo niseme ya kwamba bajeti yetu imekuwa ikienda juu kwa miaka karibu 10 sasa. Tangu usimamizi wa Uhuru Kenyatta bajeti imekuwa ikienda juu, na ni kwa sababu ya haswa jambo moja. Wakati tuliweza kujifanya, I mean, kuweza kupandisha hadhi yetu, tukasema ya kwamba sio sisi sio third world, lakini ni second world, ambayo ni kumaanisha kwamba sisi tumefika kiwango ambacho sio taifa maskini, bali ni taifa ambalo lina uwezekano wa kukua. Na kwa hivyo shida zetu zilianzia hapo na opportunities zetu pia zilianzia hapo. Kwa mfano unapojiondoa kwenye ile nafasi ama unapoondolea ile nafasi ya taifa maskini, inamaanisha kwamba kuna zile fedha ambazo unapewa zinaitwa grants. Zile grants zinapewa mara nyingi mataifa ambayo ni maskini sana. Unapotoka katika kiwango hicho ukapanda juu, inamaanisha kwamba wewe huwezi kupewa grants bali utapewa mikopo. Kwa sababu una uwezo kiuchumi wa kuweza kulipia ile mikopo. Na hiyo ndio sababu kubwa ilifanya budget yetu ikaanza kwenda juu, na kwa hivyo makadirio vile umesema ya kwamba kwa sababu kila kitu tunalipia, kila kitu gharama ikaenda juu. Na kwa njia nyingine inamaanisha kwamba pia unaweza pata mapato, nchi inapata mapato kwa njia mbili tu. Jambo la kwanza ni kupitia mikopo kwa sababu ya kiwango ambacho tupo. Kiwango cha pili ama jambo la pili ni kupitia ushuru. Kwa hivyo kama tuna zile njia mbili za kuweza kupata fedha, basi ikiwa makadirio yanaenda juu, inamaanisha ushuru pia utaenda juu, na pia kuna uwezekano ya kwamba zile mikopo zikaenda juu. Na hiyo sio shida kwa sababu nchi nyingi tu zina nafasi kama hizo. Zile nchi ambazo saizi tunajilinganisha nazo, sisi wale peers wetu ni South Africa, Egypt, Nigeria, Morocco na nchi ya Kenya sasa. Wale ukiwaangalia wana mikopo pia, lakini shida kubwa ni hii mikopo tunapoichukua, na hapo mwanzo tulizungumzia mambo kama haya, tunaichukua kufanya kazi gani? Na malengo yake ni yapi? Na pia zile returns ama faida ya hiyo mikopo inakuwa ni nini? Kwa mfano ukichukua fedha utengeneze reli, unafaa uwe umefanya hesabu ukajua kwamba Nikitengeneza hii reli itoke Mombasa ifike Nairobi, itoke Nairobi ifike unganike na Uganda, vile tunataka kufanya kwa mfano, ni tutaondoa trailers ngapi barabarani ili ya kwamba zisiharibu barabara zetu, na tuweze kufanya saving ya pesa ngapi, ili ya kwamba ile saving tuweze kuweka katika kazi nyingine. Unajiuliza maswali kama hayo. Jambo la pili, itakuwa nitarahisisha kufanya biashara kwa kiwango kipi? Ikiwa mtu alikuwa anatoa biashara mizigo yake kutoka Mombasa afikishe Nairobi na hela fulani, itapungua kwa kiwango kipi? Kuna wakati fulani tulikuwa tunazungumzia hii Kenya kwamba ilikuwa gharama ilikuwa ya chini kutoka kutoa mzigo Dubai kufikisha Mombasa, na kutoka Mombasa kufikisha Nairobi ikawa gharama ya juu kushinda kutoka Dubai kufika Mombasa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo unafaa kuangalia, useme uchumi utaweza kuimarika kivipi. Ikiwa tutafanya hivyo, basi yule mfanyabiashara atakuwa na hela nyingi za kuweza kupanua biashara zake, na yeye kwa kupanua biashara ataandika mtu mwingine kazi, na wewe mtoza ushuru utaweza kupata mtu mmoja zaidi ambaye analipa ushuru. Lakini ikiwa hiyo hesabu haijafanyika, basi hata zile fedha tunakopa zinakuwa ni kama mzigo ambayo hautoi faida kwa nchi. Kwa hivyo kila kitu unapofanya lazima uangalie inapanua uchumi, inatengeneza kazi, inaleta ushuru zaidi, na inapoleta ushuru zaidi basi tunaweza kukimu mahitaji yetu kwa ile bajeti. Lakini ikiwa hilo halitafanyika, basi mnatoa pesa, mnakopa, lakini mwisho wa siku inakuwa kwamba ni Mkenya analipia kwa faida ambayo hajaiona.
Ili tuweze kuchukua pumziko katika awamu hii ya kwanza, tuzungumzie hili la mwisho. Rais Ruto pia nikimnukuu alipokuwa humu nchini kabla hajaweza kuelekea Marekani, alisema kwamba wazo lake ni kuweza na ile tax to GDP aweze kuitoa 14% to 16%. Athari mwanzo ya kuweza kuraise hiyo tax to GDP from 14% to 16%, na akasema kwamba anataka kwa mhula wake aweze kuizidisha hadi asilimia 20, kiwango kwamba ataweza kutoka 14 14% to hata zaidi ya 20. Ile athari kwa Mkenya wa kawaida iko vipi?
Mwanzo kuna nchi nyingi tu ambazo zina ukiangalia tax to GDP ratio ambayo iko kati ya asilimia 13 hadi asilimia 40. Kwa hivyo kiwango cha fedha ambazo unakusanya zikienda juu, basi inamaanisha kwamba utakuwa na uwezo wa kuweza kulipa madeni na pia utakuwa na uwezo wa kushughulikia mambo yako ya kindani. Shida kubwa ni ikiwa na zile arrangement kama hizo, unapopandisha ushuru kuna mambo fulani lazima uweze kuyaangalia. Kwa mfano, huwezi kupandisha ushuru ikiwa hujapanua uchumi. Kwa hivyo, kwa mfano vile nilisema hapo mwanzo, ikiwa utapanua uchumi inamaanisha kwamba kuna watu ambao watapata kazi zaidi, kuna watu watapanua biashara na wao wataweza kupata kulipa ushuru zaidi, na kwa hivyo hata ukijaribu kupanua, hupandishii mtu mmoja ama watu kadhaa ambao uko nao unawapandishia ushuru, lakini unapanua ushuru. Unajua kuna tofauti kubwa sana. Ikiwa kuna uwezekano wa kupandishia watu ushuru ni tofauti na kupanua ushuru ya kwamba kuna watu wengi zaidi wanalipa ushuru. Kwa hivyo ikiwa unapanua, uwezekano wa kutengeneza fedha zaidi itatengenezeka na uchungu ambao ni wa chini kuliko kupandisha ushuru ambao unapandisha ile pain ya watu kulipa na unapunguza uwezo wao wa kuweza hata tenga fedha ya kufanya mambo mengine. Kwa hivyo athari ya kupandisha ni kwamba watu watakuwa kwa mfano na uchungu wa kuweza kulipa, watapunguza nafasi yao ya kuweza kupanua mambo yao, watakwepa kulipa ushuru.
Wanakwepa kulipa ushuru.
Na nikiwa mimi nilikuwa na uwezo wa kuweza kutafutia mtu mwingine, basi uwe uwezo utapungua. Na pia ikiwa nilikuwa na uwezo wa kufanya luxury, kuna vitu zingine ambazo si lazima. Kwa mfano unaweza ukala mkate, lakini mwingine akaamua mimi sitakula mkate, nitakula keki. Ikiwa fedha zangu zitapunguzwa, inamaanisha kwamba Either nitaachana na mkate nianze kula ugali wa jana, na inamaanisha kwamba yule mtu ambaye nilikuwa ananunua mkate, ile nafasi ya mikate ambayo itauzwa itaenda chini. Unaona sasa kuna uwezekano ya kwamba hata ile nafasi ambayo ulikuwa unachukua fedha, zile fedha ambazo ulikuwa unachukua zitaweza kupungua, hazitaweza kupanuka. Kwa hivyo ni vizuri wale analyst ambao wanafanya, ukijaribu kutengeneza kwamba fedha zikuwe nyingi, upanue, upandishe ushuru, lazima uangalie athari ya hiyo pia itakuwa ni gani.
Shikilia hapo kwa sababu maswali mengi Wakenya najiuliza, ni kwepe kulipa ushuru au niweze kutumia alternative measure, mfano vile ambavyo umeweza kusema, mfano kula mkate. Sasa hivi kuna mapendekezo kwamba waweze kuongeza ile sasa iwe 16% VAT kwa mkate, jambo lile ambalo Wakenya wengi wataweza pengine kuwa watakula chakula cha jana almaarufu kiporo. Tarejea katika awamu ya pili tuzungumze hayo na jinsi ambavyo bajeti hii ni kipi kile ambacho kitakuwa kinakuumiza au kile ambacho kitakuwa kinakufaidi katika awamu ya pili. Usicheze mbali. Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili na una fursa ya kulonga nami 0782 705 705. Vile vile tupo mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook. Unalonga nami kuhusu jinsi ambavyo makadirio haya ya bajeti, maoni yako ni ipi kuhusu jinsi ambavyo serikali inakwambia uweze kupatiana maoni yako kuhusu makadirio ya bajeti, angalau uweze kujua jinsi ambavyo bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025 jinsi itakavyokuwa. Manyasi, sasa tuzungumzie kuhusu baadhi ya viini vile ambavyo serikali inatarajia kwamba wataweza kupata wataweza kuafikia makadirio yake, kwa sababu katika hii bajeti ya trilioni 3.9 serikali inatarajia kwamba itaweza kupata takriban bilioni 323 ndio watakuwa wanapata katika makusanyo haya yale ambayo na utozaji huu wa ushuru ule ambao watakuwa wana introduce upya. Mwanzo tuzungumzie, tumeweza kuzungumzia kuhusu athari za pengine wataweza kupandisha ile ushuru wa mkate kwamba itakuwa sasa 16% VAT kwa mkate. Tuzungumzie hili, wameweza kujitokeza na wazo lingine kwamba kutakuwa na ile inajulikana kama motor vehicle tax ile ambayo ni 2%, 2.5%. Jambo lile ambalo Wakenya wanajiuliza ni hili, utakuwa unalipa kati ya 5,000 hadi 100,000 kila mwaka, na kwamba wewe wakati ule ambao ulikuwa unanunua hili gari lako uliweza kulipia ushuru. Unadhani kama huu ni mwanya mzuri wa serikali kuweza kupata hela zile ambazo itaweza kufanikisha makadirio haya yake?
Mara nyingi mimi nimesema ya kwamba hali ya kupandisha ushuru na ndio mbinu imetumika sana na serikali, na ni kwa sababu ikiwa wako na wanajua kwamba kuna magari 500,000 kwa mfano nchini, wanapoitisha zile stakabadhi kutoka kwa insurance, wanajua kwamba kuna watu 500,000 wako na insurance barabarani. Kwa hivyo wanajua hayo ni magari ambayo yako kwenye barabara ambayo ukitaka kutoza ushuru unaweza fanya hesabu ya haraka na ujue ni pesa ngapi nitapata. Kwa hivyo ile hiyo ndio nitaita traditional approach ya kuweza kutafuta ushuru. Na hiyo ndio nilikuwa nasema kwamba hiyo inaitwa kupandisha ushuru. Kwa sababu unatafuta wale ambao unajua, unatafuta zile vitu ambazo unajua ukiweka utapata, kwa sababu unajua ni wako wapi. Hata unaweza sema, unaweza jua huyu mtu atakata insurance yake lini, kwa sababu kuna data ya kuonyesha. Kwa hivyo ni kuangalia traditional approach ya kutafuta ushuru. Lakini kwa upande mwingine, ikiwa kwa mfano tunaweza tafuta zile mbinu mbadala za kuweza kupanua utafutaji wa ushuru, inamaanisha kwamba tutafute wale watu ambao hatuwajui, wale watu ambao wanafanya biashara labda na hawalipi ushuru. Hao ndio tunafaa kuwa tunatafuta sana, tujue wako wapi, wanafanya nini na ni vipi tunaweza kutoa ushuru kutoka kwao. Hiyo tutakuwa tumepanua ushuru na haitakuwa lazima ufinyilie yule mtu ambaye tayari ako na faithfully anatoa ushuru wake, Kwa bidii, hajaweza kutafuta njia mbadala ya kuweza kutoroka kulipa ushuru. Jambo lingine ni utafute wale ambao kwa mfano hawalipi ushuru kwa sababu hawana kitu cha kufanya. Mfano ni wale ambao hawana kazi. Mfano ni wale ambao labda wanataka kufanya biashara lakini ile environment ya kufanya biashara ikawa ngumu, akawa hawawezi, wako na nia lakini hawawezi kufanya ile biashara. Na utafanyaje kwa kuweza kutafuta mbinu ya kuweza kutengeneza ile tunaita business environment iwe ni nzuri. Ile nafasi ya watu kama ni license, uhakikishe kwamba ni rahisi kupata ile license. Kama ni tax amnesty uweze kupatiana ukianzisha biashara kwa mfano. Kwa mfano jambo nzuri ambalo walifanya katika haya mapendekezo ni kuweza kupandisha kujiandikisha kwa VAT kutoka nafikiri mpaka milioni 8, ili ya kwamba yule mtu mdogo sio lazima ajiandikishe mapema sana na ili hali anafanya kujaribu kufanya biashara. Kwa hivyo unapofanya hivyo mazingira yakawa mazuri, kuna uwezekano ya kwamba watu wengine wataweza kuleta investment katika nchi, tuweze kupanua hali ya kazi, watu wengine wapate kazi, uweze kutoa ushuru. Lakini shida ni kwamba nchi nyingi haswa Kenya haitaki kwenda ile direction kwa sababu hayo ni mambo ambayo labda utafanya investment leo na uweze kupata matokeo ya matunda yake kesho. Kwa hivyo sio jambo utafanya leo na upate ushuru leo. Na kwa hivyo hiyo ni ile kwangu nasema kwamba ni ile kujinyima ya kusema kwamba wacha nilale njaa leo lakini kesho nipate chakula cha kutosha. Na serikali mara nyingi haitaki kufanya hivyo. Na kwangu sijui kwa nini, ni kwa sababu tunaangalia sana kuweza kutoa ushuru leo, lakini kesho tunajinyima fursa ya kuweza kupata ushuru zaidi ya leo. Na hiyo ndio nafikiri kwangu ingekuwa mbinu nzuri sana ya kuweza kutumika. Tungeweza kutafuta mambo ya madeni, tuhakikisha kwamba zile madeni tuko nazo tunaweza tafuta njia ya kufanya restructuring kwa mfano. Tuambie wale ambao wanatudai ya kwamba tutaweza kulipa kidogo mwaka huu, lakini mwaka ujao na ule mwaka mwingine tutaweza kupandisha ile repayment kwa mfano. Hiyo ndio inaitwa restructuring. Tungeweza kufanya majadiliano kama yale, na tunapoongea na nchi kama Marekani, tungeweza, hayo ni mambo ambayo tunaweza kuwa tunazungumza na wao, tuambie hii ndio reality ya nchi yetu. Na reality ya nchi yetu inahakikisha kwamba tusimfinye mlipa ushuru leo, lakini kesho nchi iwe self-sustaining ili ya kwamba tuwe na future iliyo nzuri.
Hapa katika hii bajeti na makadirio yake wanashusha ile ambayo ni development fund kutoka bilioni, niangalie vizuri, 877, wanashusha kutoka hapo hadi 687 ile development expenditure. Unadhani athari yake ni gani? Kwa sababu unaona pengine wameelekea kule mashinani, wameweza kuspend pesa nyingi kuwatengenezea Wakenya pengine mabwawa yale ambayo kutoka hapo wataweza kutumia yale maji kushughulika kwenye kilimo, na umejua kwamba kilimo kimeweza kuorodheshwa kama kati ya kile ambacho kinachangia sana katika ukuaji wetu wa taifa. Athari ya kuweza kupunguza expenditure na development fund iko wapi?
Unajua kuna expenditure aina mbili. Moja ni ile umesema development expenditure, na kuna recurrent expenditure ambayo ni ya kuhakikisha kwamba kazi inafanyika, kulipa mishahara, kunywa chai kwenye ofisi, mambo ya usafiri, hiyo ni yote ni recurrent expenditure. Na development expenditure mara nyingi, kwa mfano kama ni wizara kama ya barabara, ni kuhakikisha kwamba wanafanya repairs za barabara, wanatengeneza barabara mpya, labda wananunua matingatinga ya kuweza kufanya, kama ni counties wananunua matingatinga ya kutengeneza barabara. Hizo ni development expenditure. Kwa hivyo unapopunguza development expenditure, kuna mambo kadhaa ambayo yanafanyika. Jambo la kwanza ni kwamba unaweza kupunguza ile circulation ya fedha kwenye economy. Inamaanisha kwamba wale wafanyabiashara ambao wanatengeneza barabara watakuwa na barabara chache za kutengeneza. Na kwa mfano kama kulikuwa na vijana 1,000 wanafanya kazi kwenye barabara, basi labda kutakuwa na 800. Kwa hivyo kwa upande mwingine Pia na ndio nimesema kwamba unaweza kuwa na nia nzuri ya kuweza kupandisha, kwa mfano kutafuta fedha katika ushuru, lakini yale mambo unafanya yakaweza kupunguza hata nafasi yako ya kuweza kupata ushuru zaidi. Kwa hivyo development expenditure, na ukiuliza hata mfanyabiashara yeyote ile ambaye ako pale nje, najua kwamba kunasemekana serikali ndio the biggest spender wa pesa. Kwa hivyo serikali ikipunguza kuweza kutumia fedha katika nchi yote, basi fedha pia huwa zinapotea katika ile nchi. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba serikali inapopunguza development expenditure iweze kuangalia, je, tunalipa tu mishahara ambayo tumeweza kuipandishia ushuru. Kwa hivyo tumeshusha ile nafasi ya watu kuwa na ile nafasi ya kuweza kuspend fedha, alafu tukapunguza development expenditure. Ndio kwa njia nyingine tunaweza kuwa tunasema kwamba vile rais amesema mara nyingi ya kwamba tuweze kuishi, live within our means. Ni ukweli tunaweza kuwa tunatafuta nafasi ama namna ya kuishi kulingana na uwezo wetu, lakini ule uwezo usiwe ni kizingiti cha kuweza kupanua uchumi. Kwa hivyo tukifanya hivyo itakuwa ni athari yake itakuwa ni kwamba tutaweza kuwa na hali ambayo ni tatanishi kwa sababu hatutapanua uchumi, kazi zitapungua, vijana wetu wanatoka kwenye shule, vyuo na universities, na nafasi ya wao kufanya kazi inafaa kuwa ni ya umuhimu sana, na ndio sababu tunaweza kutengeneza uchumi wetu kwa baadaye.
Naam, tumalizie na hili. Nyinyi kama wale ambao ni wadadisi wa maswala kama haya, ushauri wenyu pengine huwa mnahisi kama huwa unafikia serikali? Kwa sababu ukiona jinsi ambavyo serikali na matumizi yake, jinsi ambavyo inaendelea kutumia sasa hivi, ile bajeti ya katika ikulu ya rais imeweza kupanda juu vile ambavyo ilivyokuwa katika mwaka jana, na vile vile matumizi yale ambayo amekuwa akitumia pengine kusafiri. Tumezungumzia hapo awali kuhusu ile gharama yake aliweza kutumia zaidi ya milioni 200 katika safari yake moja tu peke yake kuelekea Marekani. Unahisi Rais William Ruto anawasikiza Wakenya au yeye mwenyewe mikakati yake ako na tumaini kwamba itazaa matunda?
Mara nyingi wale wadadisi ama wale experts ambao wako nje ya serikali, mara nyingi semi zao zinasikika. Lakini mara nyingi semi zao zinaposikika huwa hazitumiki katika kufanya maamuzi kwenye serikali mara nyingi. Kwa hivyo changamoto ni kwamba kuna wale ambao wamepewa kazi ya kuweza kumwelekeza rais katika mambo ama zile decisions ambazo anachukua, na kwa hivyo ikiwa wao hawatakuwa na nafasi ya kusikiza watu wengine na kuweza kutia zile mawaidha katika mawaidha yao, basi itakuwa ni kama wao kupatiana ile advice kulingana na wao tu, na athari yake ni kwamba wao ndio wanaelekeza nchi katika ile direction ambayo nchi inaenda. Kwa hivyo kama ni kusikiza, wao husikiza. By the way, kuna kitengo katika Ikulu cha kuweza kufuatilia mambo ya media, kuweza kujua ni nani wamesema nini, ni jambo gani ambalo limeleta ubishi sana, ni jambo gani ambalo limeweza kuwa na kelele nyingi. Wao husikiza, na kuna kitengo maalum ambacho kinaangalia kuweza kufanya analysis ya yale mambo yanasemwa. Kwa hivyo kwa upande mwingine pia kuna decisions ambazo huwa zinabadilishwa kwa sababu ya yale ambayo amesemwa sana. Kwa hivyo ni nyinyi mnapofanya kazi hii pia inachangia katika kwa upande mmoja na kuweza kuhakikisha kwamba zile decisions ambazo serikali inafanya zimeweza kupunguzwa ama imeweza labda decision ingekuwa tofauti, lakini kwa sababu ya ile mijadala serikali ikaweza kubadilisha nia yake na ikafanya mambo kwa utofauti.
Ni matumaini yetu kwamba pia wataweza kutusikiza angalau ndio Wakenya, kwa sababu hisia ni nyingi sana kutoka kwa Wakenya wakisema haya na haya lazima yaweze kubadilishwa, angalau ndio uchumi wetu uweze kukua na mfuko wa Wakenya usije kwamba unakandamizwa zaidi. Sasa katika awamu hii ya mwisho tuzungumzie Lingine lile ambalo limeweza kuibua hisia mseto hasa miongoni mwa wale ambao ni viongozi wakuu katika serikali yetu kuhusu ushirikiano wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Na yaliweza kujitokeza wiki, nadhani ni wiki iliyopita ama wiki moja iliyopita, jinsi ambavyo ni madai haya kwamba afisi ile ambayo ni ya naibu wa rais Rigathi Gachagua iliweza kuagiza ndege angalau aweze kutumia ile ndege kuelekea katika eneo la Bomet katika upanzi wa miti, japo hakupewa. Na kaweza kuibuliwa sana na yule ambaye ni gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga Mwalimu, na akasema kwamba mambo kama hayo ndio yale ambayo yalikuwa ni vyanzo vya ule uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta wakati ule na naibu wake William Ruto wakati ule. Hapo ndipo chanzo cha matengano iliweza kuanza. Mwanzo ukiangalia hapa kitumbua cha uhusiano wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, hapa ndio mwanzo ama ndio msingi kamili au ni vipi?
Mwanzo nafikiri mimi nimeshangaa ya kwamba Wakenya wameshangaa. Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia na ni jambo hili tumelizungumzia kwa muda mrefu. Kwa mfano mimi nimelizungumzia sana haswa wakati William Ruto alikuwa anatafuta mwenza katika ile hali ya kutafuta kiti cha urais. Jambo ambalo nilisema ni kwamba kidogo niliweza kushangaa na ile decision yake ya kuchukua Rigathi Gachagua kama msaidizi wake. Na nasema hivyo kwa sababu ukiangalia ile William Ruto the man, ukiangalia ile ni jamaa ambaye anasukuma mambo, ni mtu ambaye anazungumza kile ambacho amefikiria, kama anaamini ya kwamba kuna kitu ambacho anaweza kufanya atakifanya. Kwa hivyo ukiangalia hiyo ndio ilikuwa shida kubwa sana kati yake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo ikiwa kulikuwa na ile lesson yote ambayo aliisoma pale, mimi nitarajia kwamba angetafuta yule msaidizi ambaye ni mtu kama Musalia Mudavadi kwa mfano. Ile mwenye ako na dimina kama ile. Musalia Mudavadi akiambiwa sasa kesho tunabadilisha mwenendo, tutafanya tofauti, ni mtu hana maneno mengi, atasukuma ile gurudumu na hatakuwa na ubaya na mtu yoyote, hata ichukua kwa ubaya. Lakini ukiangalia ile dimina ya Rigathi Gachagua, ni mtu ambaye labda ataenda kwenye runinga aseme jambo ambalo ni la umuhimu sana kwa taifa bila kumuuliza rais. Kwa mfano, nitoe mfano tu, haya mambo ya one man, one shilling, one vote ni jambo ambalo liko na hisia na joto nyingi sana kulingana na wewe unatoka upande gani. Kwa hivyo hilo alipoibua mambo kama hayo kwa mfano, ungedhani ya kwamba hilo ni jambo kubwa sana ambalo labda wangekuwa wamesikizana na rais wakasema hili ni gurudumu ambalo tunafaa kusukuma. Kwa hivyo huyo ndio Rigathi Gachagua, huwezi mbadilisha, huwezi sema kwamba awe mtu tofauti na yeye ndio, hiyo ndio nafasi ambayo yeye ndio mtu kama yule. Kwa hivyo nilishangaa kidogo ya kwamba rais aliweza kuchukua mtu ambaye ataweza kusema mambo vile anataka na aweze kufanya mambo vile anataka. Na kwa hivyo kwa sababu ya yale akapata yeye pia akapata rais ambaye halali, rais ambaye saa 8 ya usiku ako macho. Tofauti kubwa ni kwamba wakati William Ruto alikuwa naibu wa Uhuru, kidogo Uhuru alikuwa ni mtu hafuatilii mambo, ni jamaa ambaye akichoka anaenda kulala. Akiona kwamba mnamsumbua atasema nyinyi mnataka nifanye nini? Sasa mimi kazi yangu nishafanya ambacho ninafanya na hii ingine ni shauri yenu. Lakini William Ruto ni mtu ambaye hata nikiwa ni kitu kimefanyika Bondo leo, kuna uwezekano kwamba ameambiwa, kwa sababu ana nguvu nyingi na pia ana uzoefu wa kazi na hazembei, ni hands on kabisa.
Unasema ni hands on.
Kwa hivyo ukiwa na deputy ambaye pia ana ile ari ya kufanya kazi ya kusukuma mambo, conflict itakuwa ni nyingi sana. Kwa hivyo ni mimi nilidhani Ya kwamba rais angechukua mtu hata kama ni lazima atoke Mount Kenya, ingekuwa ni mtu ambaye inakuwa ni rahisi yeye kuweza kumtumia kufanya kazi, lakini hiyo sio ambaye mtu ana mawazo yake ya kibinafsi ambaye atatumia kwa kila kitu bila hata ile consultation ya mkubwa wake. Kwa hivyo mambo yalianzia hapo kwangu, haijaanza sasa, ilianzia pale ambapo alimchukua Rigathi Gachagua kama running mate wake. Na kwa sababu ya hilo itakuwa ni mwanzo tu wa mambo haya. Tofauti ni kwamba katiba yetu ni kwamba hakuna kitu rais anaweza mfanya Rigathi Gachagua saizi. Labda wamnyime vitu hapa na pale, lakini yeye atakuwa makamu wa rais mpaka 2027. Ikiwa atataka kutafuta mtu mwingine wakati huo atatafuta mtu mwingine, lakini pia kwa upande mwingine ujue upande wa Mount Kenya pia una matatizo yake, na matatizo yake ni kwamba Mount Kenya haina mtu ambaye unasema yeye ndio anazungumza kwa niaba yao. Sasa Rigathi alikuwa anajaribu kutafuta ile kusimama katika ile pengo. Lakini nafikiri jambo ambalo lilikuwa ni ngumu kwake wakati wa campaign, walimtukana Uhuru Kenyatta sana, na Uhuru Kenyatta pia alikuwa na wafuasi, na ikiwa wangeingia kwenye serikali na mambo yafanye vizuri sana, kila kitu ikiwe sawa, uchumi uwe sawa, basi wangekuwa na wakati rahisi sana kuweza kushughulikia watu wa Mount Kenya, na yule ambaye anasimama kujaribu kupinga angekuwa na wakati mgumu. Lakini wameingia katika serikali na mambo pia yakawa magumu, kukawa na COVID ikaingia, uchumi ukasambaratika, saa hizi kuna madeni ambayo inafaa kulipwa, mambo ni mengi, biashara imeharibika. Kwa hivyo wale ambao walikuwa katika ule upande mwingine wakawa wanaonekana ya kwamba wana sauti, kwa sababu wale wenye wako kwa serikali wana sauti, lakini wakiongea wanaulizwa nini haswa mmefanya. Unaona? Sasa hapo kukawa na changamoto ya wale ambao wako na upande ule mwingine na watu wenye wako kwa serikali. Lakini hata kwa serikali kwenyewe pia kuna shida ya wale vijana wa Mount Kenya ambao wanaona ya kwamba wao wana ushawishi wa kesho kushinda Rigathi Gachagua.
Hapo kwa vijana, kwa sababu hata kulikuwa na ujumbe ule ambao gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru aliweza kutundika katika ukurasa wake wa X, na alikuwa anasema kwamba wale ambao wako na azma waweze kuruhusiwa, kwa sababu hata ile hadhi ya afisi ile ambayo ni ya naibu wa rais, mmoja aweze kuitunza vizuri, ndio kwamba yule ambaye atakuwa anatamani kwamba atenge katika afisi ile, isiyo kwamba ni afisi ile ambayo imeweza kudunishwa. Na tukaweza kuona kuna viongozi wengine wale ambao wameweza kumuunga mkono viongozi wengine wa Mlima Kenya wanaweza kumpinga. Unadhani naibu wa rais Rigathi Gachagua na jinsi ambavyo ameweza kujitokeza kusema kwamba yeye huu ni wakati wake wa kuweza kuliongoza eneo pana la Mlima Kenya, unadhani ako na uoga kwamba anaweza kuwa ni one time deputy president na kiwango kile ambacho kumbuka vile ambavyo Rais William Ruto alivyosema kwamba wanajaribu kuweza kuandaa katika muungano wao ama katika chama chao cha UDA, iwapo mgombea wa urais ni mwanamke, upande ule mwingine mgombea wake mwenza atakuwa ni mwanaume. Sasa hivi tunapoangalia Rais William Ruto pia kuna ile azma ya kuwa rais baada ya mwaka 2027. Ukienda na wazo kama hilo, inasemekana kwamba pengine atachukua mgombea mwenza wake akiwa mwanamke. Unahisi Rais William Ruto ndiye anayejaribu kuvuruga umoja wa Mlima Kenya, kwa sababu pia kuna dhana kwamba katika eneo la Kiambu anamchukua kama mbunge, anamchukua kama waziri Moses Kuria, anamweka hapo, anazungumza sana. Eneo lile ambalo ni la Murang'a anamweka Ndindi Nyoro. Eneo lile ambalo ni la Kirinyaga anamweka Anne Mumbi Waiguru. Unadhani Rais Ruto ndio anatumia hao wote kuweza kusambaratisha umoja wa Mlima Kenya ili Gachagua pengine awe kwamba yeye ni naibu wa rais kwa muhula mmoja?
Nafikiri Mlima Kenya pia ni mlima ambao ni mgumu sana kukwea kwa sababu ya mambo mengi tu. Mwanzo ukiangalia mlima haswa hata zile behavior za watu wa Kiambu kwa mfano na watu wa Kirinyaga ni tofauti. Ukiangalia watu wa Nyeri, kila wakati ukimpa mtu wa Kiambu, mtu wa Kirinyaga anaona ni kama umemfinyilia.
Ukimpa mtu wa Kirinyaga anaona ni kwamba labda watu wa Kiambu wanaona ni kwamba wao ndio wana deserve. Kwa hivyo ni mlima ambao ni complicated kwa kiwango fulani. Lakini uzuri wao ni kwamba ikija wakati wa kupiga kura wana umoja sana. Wana umoja na wanaweza kusema kwamba sisi hii ndio barabara tutaka kuchukua. Lakini shida ni kwamba wale vijana wa kutoka mlima wanaangalia 2032. Kwa hivyo kwa sababu wanajua kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba itakuwa vigumu kupigana na William Ruto 2027. Kwa hivyo wanapoangalia 2032, wanapomwangalia Rigathi Gachagua, wanashangaa kama yeye ndio atakuwa daraja ya wao kuweza kuingia katika uongozi 2032, ama itakuwa ni nafasi yake pia imeweza kutokomea. Na wanapomwangalia, nafikiri shida kubwa ya Rigathi Gachagua ni moja. Kwa Kiingereza tunaita yeye ako polarizing. Ni kwamba mara nyingi ameenda kwenye, unajua ukiwa makamu wa rais kuna mambo fulani huwezi yasema. Kwa mfano, ukianza kusema hii serikali ni ya shareholders, ukiwa hilo ni jambo ambalo linaharibu mambo mengi sana. Ukiwa naibu wa rais unaposema kwamba one man one shilling one vote, tayari rais anatoka kwenye zile ana represent wafugaji kwa mfano. Unaposema jambo kama hilo, tayari unaleta vita kati ya rais na watu wake. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kabla uliseme unafaa kuwa mmekuwa na consultation kubwa sana, ile kwamba mjue hili tunalifanya linaelekea direction gani. Kwa hivyo yeye kibinafsi kwa mfano ni mtu ambaye ukimweka kwenye mlima akuwe yeye ndiye anasukuma mambo yenu, kuna uwezekano ya kwamba atasukuma mambo yenu na haribu mambo mengine ya watu wengine kabisa. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu yeye kuwa ni negotiator wenu katika mambo yenu ya baadaye. Kwa hivyo ukiangalia kwenye lens hiyo, basi utajua ni kwa nini watu wengine wana shida na naibu wa rais kuwa ndio msemaji wao, kwa sababu kuna uwezekano, unakumbuka katika nchi hii kulikuwa na ile 42 against 1. Kuna uwezekano mnaweza kuwa na yeye mpeleke mbele, lakini kule mbele aweze kuwazamisha kama jamii dhidi ya makabila mengine. Hiyo ndio shida kubwa ambayo wale ambao wanaangalia kwenye mlima wakiwa Mount Kenya, lakini wanaangalia Rigathi Gachagua kama labda sio bet nzuri yao ya 2032.
Kwa sababu kuna madai kwamba inasemekana kwamba yule ambaye kijana kama Ndindi Nyoro ako na ile appeal ya national wide, lakini ukiangalia naibu rais Rigathi Gachagua pengine anatetea sana ule ambao ni ile keki ile ambayo ni wakazi wa Mlima Kenya. Tukiendelea kumalizia na ni swali hili la mwisho, tumeweza kumuona Rigathi Gachagua pia siku nadhani ni siku ya Jumatano kama sikosei, siku ya Jumanne alipokuwa katika kaunti ya Kirinyaga, aliweza kusema kwamba na alizungumza katika lugha yake ya mama kwamba ataweza yeye mwenyewe hataweza kuwapiga, hatampiga yoyote kiongozi yoyote kutoka Mlima Kenya, na akaweza kunyosha mkono wake kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kumbuka kwamba Rais William Ruto alipokuwa anafanya kampeni alikuwa anamponda sana Rais Uhuru Kenyatta, na yeye mwenyewe ametoka katika eneo la Mlima Kenya. Unadhani hii ni strategy ile ambayo ni ya Gachagua kuweza kumkaribia sana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, angalau awe na ile appeal ya kwamba yeye ndio ana represent eneo la Mlima Kenya, akielekea pale mezani awe kwamba kuna ushawishi mkubwa, ameungwa mkono na viongozi wote na kiongozi wa haiba kama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta?
Nafikiri shida ni kwamba wakati wa ile siasa ilifanyika, matusi yakawa mengi, wakaongea vibaya juu ya Uhuru Kenyatta, ikawa personal mpaka wakaongea mambo ya mama yake, wakawa baada ya uchaguzi watu wakavamia mashamba yake, mambo yao yakaweza kuzima. Hata sasa tunapoongea, ukiangalia kwenye vyombo vya habari kunasemekana ya kwamba Uhuru Kenyatta hata ofisi yake haipewi zile facilitation na mahela zinazohitajika. Kwa hivyo kuongea mambo ya Gachagua na Uhuru Kenyatta, yeye kusema ya kwamba anatoa ile mkono na kuweza kushughulikia ama kuweza kusema ya kwamba tuwe marafiki, ni kusema tu, lakini katika vitendo akiwa yeye ni naibu wa rais, Mbona hajahakikisha kwamba Uhuru Kenyatta ana fedha za kuweza kuendesha mambo ya ofisi yake? Unaona, ni PR ambayo haimsaidii kwa sababu unasema mimi ninataka tuwe marafiki, lakini upande wa ndani ule urafiki haupo, unasoroteka zaidi, umeweza kwenda chini zaidi kwa sababu mnajaribu kufanya yule jamaa mwingine, walikuwa wanasema yule jamaa mwingine, ile ya kwamba waonekane ya kwamba yeye ni, mnataka ionekane ya kwamba mko pamoja, lakini kwa upande mwingine mnamnyanyasa. Kwa hivyo itachukua muda mrefu sana, na sidhani kama Rigathi Gachagua ambaye ndiye mwenye uwezo wa kuweza kuleta yale maridhiano kati yake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na nafikiri hata anapojaribu kufanya hivyo ndio sasa anaipa nafasi zaidi Uhuru Kenyatta kuonekana ya kwamba ni mtu ambaye ana ushawishi, ili hali mlima ulikuwa umeondoka kabisa upande wa Uhuru Kenyatta, hawakuwa wanataka hata kumuona. Kwa hivyo ni kumuongezea umaarufu tu, lakini sidhani kama huo kumuongezea umaarufu unamsaidia yeye. Nafikiri utamdunisha zaidi, na ikiwa ni mtu mwingine labda kuweza kushughulia ile jambo ila kwa tofauti, lakini sio yeye.
Asante. Tungekuwa na muda tungeendelea. Tumeweza kuzungumzia mengi mapana yale ambayo yameweza kujitokeza, lakini asante sana kwa muda wako Alex.
Nashukuru sana. Asante.
Hapo ndio nafungia kazi katika awamu hii ya pili. Tumeweza kuzungumza mengi yale ambayo yameweza kujitokeza juma hili lote hadi siku hii ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ya wiki ijayo tutaweza kuangazia mengine yale ambayo yataweza kujitokeza kwa muda huo. Mimi ni Zablon Macharia, nasema asante kwa kutazama na vile vile asante kwa wale ambao wameweza kufanikisha shughuli hii kwa njia moja au nyingine. Kuna siku mwanana.